Msalimu baba unacheza, msalimu mama, msalimu baba unacheza, msalimu mama, msalimu baba unacheza. Nipe likizo mama, usifanye hivyo, we fahari ya macho kuona mbali, lakini huwezi kuiona kesho. Fahari ya moyo we kutamani, lakini huwezi kutamani kifo. Nani kaiona kesho bwana? Nani kaiona kesho? Pengine Manifogo utakufa kwa kifua, Amendesera malazi yatamua, Ushabosi utakufa kwa kifua, na Dogo Diala malazi yatamua, lakini Titalenti nitakufa kinyonga, sababu mapenzi kwangu anasumbua sana. O jamani, bibi na babu mapenzi, wawili wapenda nao mapenzi, bibi na babu mapenzi, wawili wapenda nao mapenzi. Mapenzi ni kitu gani? Mapenzi yananinyima amani, mapenzi. Nenda msalimu mama, msalimu baba unacheza, msalimu mama, msalimu baba unacheza, msalimu mama, msalimu baba unacheza, msalimu mama, msalimu baba unacheza. Sijasikia wewe. Nasema unajita najita najita chula, basi njoo kwangu nione wako uchula. Sio najita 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 chula, basi njoo kwangu nione wako uchula. Hapo hapo najita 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 chula, basi njoo kwangu nione wako uchula. Sijaona, nataka kuwa nawe, kuishi nawe, na ukienda mbali sutaniacha mwenyewe, nipo lazima niroge nipagawe, wapige manyanga nitabaki na wewe. Nataka kuwa nawe, kuishi nawe, na ukienda mbali sutaniacha mwenyewe, nipo niroge nipagawe, wapige manyanga nitakufa na wewe. Maibu wendo wangu kipenzi, maibu unaninyima usingizi, maibu wendo wangu kipenzi, maibu unanifanya silali, maibu natuwada napenda lako jicho ukiniangalia, na pia zako dimpo ukifurahia, tabasamu mideko kinidekea, ubwabwa kwa kijiko kinitengea, usininyime kidaga chakula cha mapenzi niongezee.
T-Talent. Haya, tumesikia bwana, atakuongezea. Sasa rudi kwetu kwa majaji. Kumbuka leo ni hatua ya semifinal ambapo ni lazima tupate washindi watatu wanaokwenda moja kwa moja kwenye hatua ya fainali, lakini washindi wanne watakaoaga rasmi mashindano haya. Majaji ndo watakaokuwa wakiongoza mchakato mzima wa kupata mabingwa watatu na watakaokuwa hawajapata nafasi ya kuendelea mbele. Hivyo T-Talent, kutoka kwetu, kutokana na performance yako, judge namba 1, nikianza kukuassess ni kwamba tayari tulikusha toana kasoro nyingi huko.
Yeah.
Leo hatuna maongezi mengi, ni kufanya judgment.
Yeah.
Naona punch kama kawaida imeendelea ku maintain kwenye nafasi yake. Umeongeza melody, naona leo kidogo melody umejitafuta, ladha ipo ya mziki, tone range yako inaridhisha, stage presence naona umevuta na mashabiki wa kukusupport.
Yeah.
Kwa ujumla umetendea haki vitu vingi. Kwangu mimi nilichokuwa nakupigia kelele mara ya kwanza ni movement za kwenye stage, kwa sababu tayari unatengeneza mazingira ya kuwa msanii mkubwa, lazima umaintain movement zako kwenye stage. Sasa kwa sababu limenifurahisha hilo na tayari una package ambayo imekamilika tangu huko, kwangu una 10.
Asante.
Kwa upande wangu performance pia ilikuwa nzuri. Endelee kufanya mazoezi zaidi, ufanye kitu kizuri zaidi. Kwangu pia una 10.
Asante.
Mimi kwangu performance ilikuwa nzuri zaidi, lakini kuna moja nimechukua kwa sababu nataka nikuone raundi ya pili kwamba hiki ulichokifanya sasa hivi chenyewe ama ndo kwa sababu wa kwanza akili ziko sawa. Kwa hiyo mimi nimekupa 9 mwanangu.
Asante.
T-Talent, hongera sana kwa performance yako, umefanya vizuri sana, lakini kuna sehemu unakuwa kama unapotea.
Naam. Yeah.
Sehemu mojawapo ni ya upande wa matumizi ya R na L.
Yeah.
Zingatia sana hivyo vitu, vitakufanya una lose point kwa sababu ya point chache chache tu. Lakini all in all upo vizuri, unajua kuperform, umechangamsha jukwaa, umecheza na jukwaa. Kwa upande wa kwangu kitu kimoja ni kushauri, ukiwa unaimba ukisikia sauti ya jaji Jaji namba 1 amekuita.
Yeah.
Hebu jaribu kutuliza mic. Unajua kweli utamu unakuwa unaendelea, lakini unajua tushakipata tulichokuwa tunakihitaji. Lakini jaribu kutuliza mic, yani uzingatie, maintain nidhamu. Kwa upande wangu, kutokana na hilo jambo ulilofanya katika hatua za mwisho, nimekupa max 9, moja nimeichukua.
Asante.
Raundi ya pili nitakuona.
Haya, baada ya kumaliza T Talent tunakwenda kwenye round ya msanii wa pili kwenye first round ambaye sio mwingine ni Zafa MC. Zafa MC kwenye stage. Wakati Zafa MC unakuja, MC Dogo Dogo anza kujiandaa.
Je. Check it rap now. Wora, wora, yeah. 1 2. Ah, nite Zaf MC, tajiri wa tungo na wapiga shaba kisha nazika viungo, natamani kodi yeah, wanatamani kodi zangu, shati kubwa chini dundo. Yeah, shati kubwa chini dundo. Wora, yeah, I don't care wanavonikompea, sioni aibu sababu mimi sijajinyea na enjoy nikikumbukaga chekechea, nikipewa mia nilivyokuwa nashangilia. Yeah, twende, yeah, Uongo unaaminika kuliko kweli. Tulishawahi kusikia muo lozamisha meli na kanusha, nasema huo sio ukweli. Vitabu vingine vinakuwa ni vya kitapeli. Jichunge kabla hujachungwa, oa kabla hujachungwa, jichunge kabla hujachungwa. Uhuru ni bora mwanangu kuliko kuwa mfungwa. Sina adui kwenye hii dunia, sina adui kwenye hii dunia, na wapenda wote mpaka wale wanaonichukia. Yeah. Na wapenda wote mpaka wale wanaonichukia. Twende, twende, yeah. Twende, Yeah, nikihama kwenye verse na hama na vina, nikiamua tu fresh na chana kichina, dashu wina, dashu wina, kumbe nilivyo chana, kumbe ni mama Amina. Twende, yeah, woa, yeah, mimi nati na mdundo, nafanya flow, nafanya ngumu, mimi nafanya hardcore. Kwenye Yesu ananipima, mimi naweka no. Kwenye Yesu ananipima, mimi naweka no, ananichafulia mavumbi, nafuta kisha na go, nafuta kisha na go, nina dunda dunda, ninalinga linga, sina pigo za kishamba, miso mjinga jinga, oh. Yeah, yeah, oh, twende. Kama unaikubali hip hop mkono, kama unaikubali hip hop hapa hapa, yeah, yeah, najua nitafika, iwe vuli iwe kiangazi wanangu, yani iwe masika. Najikubali mimi ni mdogo kiumbo, najikubali mimi ni mkali wa mafumbo, mimi nanata na biti beat ya kapela, maisha ya ulani anapenda siyapendi ya jela. Mimi ni bitozi japo sina hela, kikutana na machizi huwa ninawapa gwara. Mimi ni msafi sina umba halala, kama una nywele chafu kipara, yeah, piga kipara. Kama una nywele chafu piga kipara. Najicheki nilivyo shine, najicheki nilivyo fight kwenye huu mdundo, naenda nao sawia, mapigo nakuja mda mwingine na kawia. Hii ni freestyle, hata wakubwa hawawezi. Natokea Tabata naenda kuzurula Mbezi.
Zafa,
Naam, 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 naam.
leo tupo kwenye hatua ya kupunguza watu wanne ambao wataaga rasmi mashindano na kutengeneza nafasi tatu ambazo zitawapeleka moja kwa moja kwenye hatua fainali siku ya tarehe 27.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tulipotoka ni mbali mpaka tulipofika. Nina imani comments za majaji kuanzia round ya kwanza mpaka tulifika hatua ya quarter final mpaka hapa tumeshatengenezana sana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni vitu vingi vimerekebishwa.
Ndio.
Ukija kwenye performance ambayo umeifanya leo, kuna vitu bado umeving'ang'ania, sijajua ni kwa sababu gani. Nilikupa homework moja nakumbuka kwenye Performance yako iliyopita ya kuhakikisha unafanya mazoezi ya kuperform huku macho yako yakiwa yana face audience, yana face watu ambao unawa entertain.
Ndio.
Sasa mara nyingi unakuwa unafumba macho, sijajua ni hisia za mziki au sijajua ni aibu wakati unaimba, sijajua ni vitu gani, kwa sababu najaribu kukuangalia kwenye engo tofauti nashindwa kukupata. Wewe ni msanii, ni upcoming artist ambaye kesho utakuja kuwa mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao utalazimika kuperform kwenye stage kubwa za kitaifa na kimataifa.
Ndio.
Sasa ukiwa na shida ya kuwaona watu, ya kuwatazama wale ambao unawaperform, inaweza ikakuharibia.
Kweli kweli.
Sijajua kama unafanya homework zako vizuri tunazokuachia. Hilo moja, lakini jengine, leo umekuwa unaimba huku na katika katika, yani zile gap fillers zinakuwa nyingi, yani unakuwa unaimba huku unasimama, unaimba unasimama, kitu ambacho kwa msanii wa hip hop mimi sitegemei kukiona, especially kwenye mashindano makubwa kama haya na kwa hatua uliofikia. Yani nilitaka nikuone huo una flow ya moja kwa moja, ukisimama unaweka swaga kidogo, unaunga, unatembea. Yani hilo ndio nilikuwa nataka nilione, ila sasa nimeshindwa kuelewa. Anyway, labda kwa sababu ni round ya kwanza inaweza ikawa ndo changamoto.
Ndio.
Kwa performance ulioifanya na nilichokiona Zafa, kwangu mimi una max 8 ya 10.
Asante.
Kwa upande wangu mimi maelekezo uliopatiwa bado kuna vitu hujavifanyia kazi kabisa. Mfano tukiangalia kwenye upande wa mashairi yako, muda wote unakuwa una rap kama vile unasahau, na kuna muda unasahau kweli, lakini yani kama unaungaunga, sijajua ni freestyle ama nini. Sawa, freestyle unaweza kufanya, lakini kumbuka haya mashindano hapa sisi tunataka kuona perfection, sio kwamba tukuone ukiwa unafikiria ili uimbe au ili utoe flow zako. Tunataka kuona tungo ambazo zipo tayari zimekamilika, unazitoa moja kwa moja. Tunajua uwezo wa kurap unao, uwezo wa freestyle rappers wengi wanao, lakini sasa hizi tulikuwa tunahitaji kuona jinsi unavyotoa flow. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu haikuwa nzuri sana wala haikuwa mbaya sana. Kwangu mimi una 5.
Asante.
Kwangu mimi show ni ya kawaida sana mwanangu, una 5.
Asante. Zafa MC.
Yeah.
Kwa upande wangu kwa uimbaji wako kuna sehemu ni asilimia kubwa unapenda sana kupotea. Yaani lakini kwa sababu natamani kukuona tena raundi ya pili ukiwa hapa jukwaani.
Ndio. Ndio.
Mimi nakupa max 8. Asante.
Msanii anayefuata kwenye stage MC Dogodogo. Wakati MC Dogodogo anakuja kwenye stage, Naro MC jiandae.
MC Dogo Dogo, tumekupata vizuri, message yako imefika bwana. Sasa turudi kwenye judgment kulingana na ambacho umekuwa ukikifanya kwenye meza, kwenye stage. Kwanza mimi nikupongeze kwa sababu umefanya marekebisho makubwa kutokana na kile ambacho tulikwambia last time hapa ulichokuwa unakifanya. Kuchagua biti ambayo inakupa nafasi ya wewe kutumia sauti yako ili tukusikie na tufanye judgment kulingana na uzuri ama ubaya wa sauti yako, na ndicho ambacho leo tumekiona.
Asante.
Kwa hiyo judges watafanya kile kulingana na ambacho wamekisikia. Lakini cha pili, sijajua changamoto inakuwaje, sijui unakuwa na muda mchache wa kufanya mazoezi na biti zako, yani unachelewa kuikamata biti, biti inakuwa kama inakupiga piga chenga, alafu baada ya dakika 2 ndio unakuwa umepata kihoro hicho. Sasa achana na kihoro, wewe uko kwenye hatua ya semi final, kihoro cha nini? Maana unaanza kuiacha biti, mara maneno yanaingia kushoto, kulia, ndio maana tunakuwa tunakosa ule utamu, lakini huku mwishoni umekuja ku catch up. Sawa. Sasa kumbuka haya ni mashindano. Unapofanya kosa hata kama ni dogo, unawapa nafasi judges za kuchukua baadhi ya points ambazo wewe ulitakiwa uzimaintain. Wakati umeanza katika taswira ambayo sio nzuri sana, na judges wengine walijua huyu bwana kashapotea, kumbe una kitu umekuja kukionyesha mwishoni. Sasa sisi tulishalamba pointi zetu, mimi nimechukua 2 za mwanzo kabisa, huku mwishoni sikudai, una 8 ya 10.
Asante. Kwa upande wangu pia maelekezo umeyafanyia kazi kiasi, kwa sababu last time ulifanya, so nilikuwa nakwambia kwa upande wangu umefanya marekebisho kwa sababu last time ulikuwa umeimba juu ya nyimbo ambayo imesharekodiwa tayari. Kwa hiyo kwa hilo nakupongeza, lakini tukirudi kwenye judgment nyingine, swala la beat kidogo umezingua mwanzoni, kwa sababu mapigo yalikuwa yanakuacha, yani hayajakuacha kwamba umeimba nje ya beat, lakini yalikuwa yanakuacha kwamba kitu sahihi ulichotakiwa kukiimba kwa muda huo kukiimba au ulikirefusha zaidi. Kwa hiyo kidogo nayo ikawa imefanya nini, imekukimbia. Lakini pia swala la stage kweli umechangamka, lakini huwa natamani nikuone pia ukimove kidogo, kwa sababu mziki wa taarab ni mziki fulani wa hashuo, wa mahashuo, wa kujitamba na hivyo. Kwa hiyo pia ningetamani kuona kidogo ukifanya movement kwa stage. Haikuwa mbaya sana, kwa hiyo una 7 kwangu.
Mi kwangu ipo kawaida sana, una 5.
Mimi kwa upande wangu nadhani wewe mwenyewe ulichokifanya umekiona. Mwanzo ulianza ukapotea, alafu ukarudi kwenye reli, lakini kwa sababu hii ni fainali na tunaendelea kupokea waimbaji wengine, mimi kwa upande wangu nimekupa max 6 ili nikuone kwa raundi nyingine.
Naro MC kwenye stage, wakati Naro unakuja kwenye stage, Vaj jiandae.
Yes sir. Okay. Uh-huh. Yeah. All right. Yeah. Okay. Uh-huh. Yeah. Okay. Sino kali zenda simba mimi mkubwa kama tembo, flow zangu ni kesi kama mzigo wa magendo. Nimezaliwa bongo vipi ningezaliwa ng'ambo, kwenye beat na tereza wamenasa kwenye wimbo. Ndugu lawama mimi sijali wela leo nimekuwa na yajua majukumu, hadi nipenda mazawaro baki sura ngumu, eti maisha ni magumu kama vipi kunywa sumu. Nipo kama sipo, sitaki unitambue, ujana maji ya moto chokoza nikumwagie, wanapata tabu kunona nipo na mie kindo kwanza raundi wane chamawe ni watu ukinipenda we nipenda kuchukia na unapowa kipaji nimepewa kila kona na chafua stori za kijinga za umbea wanazoleta leo. Yesu nimeshuka nimeketi, yeah okay, zamisha merefuka wanafiki Wamegea moto huna nia maji na wachoma kwa magea chungo ni mituwe sawa nipo juu bila mbawa msakado nipo kambini na katiza kama kawa usitake nikumize wembe ya mimi najua kijani imeshawaka heshima chini ya jua mapema nimefika mbele yangu nasogea napiga goti kwa godi kidume nasangamia. Oh yeah, yeah, alright, yeah, uh-huh, okay. Yeah, hundo muda wa kusaka dogo liitwa zamani, heshima nyingi baraka nimepewa kenifani na karoge kiza kabla kijafika marengo sijatimiza mlingoti nasimamisha njia kaa bila kinga temi hona marinda situni nimezama mbele simba wame nimenyimwa uoga mtihani wangu ni pass wanapita tutaraka mesha washa mweka gas kanipa jukumu ni mbivu na kupigia sitaki nguvu za soda kishinda moyo nalia nimetoka mbali kipaji najivunia pambana na hali yako msoda kiarisha kwambia yeah nipo makini nimetinga kwenye fani game ina majungu imejaa upinzani na mwamini Mungu wakapiteni pembeni naweza kutoka bila kafara. Yeah, nipo na wanangu tunapiga tiz wango napiga majungu wana tunapiga gas mzazi amini mwanao nimeshakuwa kitambo nipo mdogo hadi leo najitambua kijani imeshawaka nafasi yangu kupita ipaza na kamata kwenye beat na wazika kipato kidogo naongeza na rizika asubuhi kumekucha kijana unavuta shuka na tisha na lala sifumbi macho chunga muza sura kesho utauza. Yeah, mwanamke sura we unapenda chura kama unapenda kario kampende baba yako. Nipo kama sipo ila sitaki unitambue hundo jana maji moto chokoza nikumwagia ha wanapata tabu kuniona nipo na mie gindo kwanza raundi wana chamawe ni watupie say ha, yeah naro.
Ah. Yeah. Yeah. Naro MC. Bwana, ya kwanza mi ni kupongeze kwa sababu moja kati ya mtu ambaye tayari unaona kuna direction, kuna sehemu ya leo ni wewe, sitaki nikufiche. Umefanya kitu ambacho mtu hata kama akija leo ni mgeni anaona kuna msanii yuko kwenye stage na kuna kitu anatafuta. Kwangu mimi nilivyokuona na tangu tulivyoanza kuna improvement kubwa sana. Maana yake homework zako unazifanya vizuri. Nilikuwa najaribu kuangalia flow yako na nilikuwa najaribu kulinganisha na aina ya beat ambayo umeichagua. Beat ni tofauti na aina ya flow wewe ambayo unaifanya, lakini umekaa kwenye key, umeitendea haki beat, punch yako inatoka inasikika, na hauna yale mambo uliyotufanyia last week ya kuweka chorus ambazo ndivyo maana ya kuandaliwa kuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo mimi nisipoteze muda sana, una max 10 hapa.
Kwa upande wangu pia ilikuwa nzuri, japo kuna sehemu kidogo ilikuwa kama unataka kupotea, ila kwa ujanja ujanja mzuri umerudi poa. Kwa hiyo nikupongeze kwa hilo. Kwangu mimi una 8, nategemea mazuri zaidi kwenye raundi ya pili.
Mimi nimeona mabadiliko kidogo. Sasa yananifanya nishindwe kukupa max nyingi sana kwa sababu nataka niamini hiki ambacho umekifanya sasa hivi kinaweza kufanana na utakachokifanya tena mbele. Kwa hiyo kutokana na hilo mwanangu, mimi nimekupa 8.
Naro, kwa upande wangu sina wasiwasi na wewe kwenye uimbaji, sina wasiwasi na wewe kwenye muonekano. Muonekano, uimbaji, kila kitu uko vizuri. Sema sasa kuna changamoto, kuna sehemu unapotea, hapo ukipotea ukistuka ndo tuangalie kwanza, alafu unaendelea. Sasa cha msingi mimi nikushauri sehemu raundi ya pili ukiingia, ukistuka hebu gonga humo humo, endelea moja kwa moja. Yaani usistuke hapo kwanza kuwatizama majaji wamefanyaje. Mimi nikishika peni ni haki yangu, muda wote peni nimeishika. Nikigusa kwenye karatasi ni haki yangu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwamba nimeshika peni nimegusa karatasi. Kwa hiyo wewe ukichana wewe endelea kuchana. Ukichanika wewe endelea kuchanika tu. Kwa hiyo kwa upande wangu kwa dakika hizi sina muda wa kushauri sana kwa sababu tushashauriana sana. Una max 9.
Vaj kwenye stage. Wakati Vaj unakuja kwenye stage, Silver Planet unajiandaa kwa ajili ya performance.
Oh yeah. Oh yeah. Oh not. Oh mama my. Oh. Huko nyuma nishawahi kuumizwa mpaka nikagairi kupenda. Sasa nimepata msitiri ananikanda kanda. Kwanza sijuti akuwa na wewe. Uenda baraka za malaika wa mbinguni. Ashepu kajaliwa, heshima kajaliwa, ajicho kazaliwa, na sura kapatia Mola. Ni wewe. Ai, ninayekupenda kwa dhati ni wewe. Ai, ninayekutaka milele ni wewe. Ninayekupenda kwa dhati ni wewe. Oh, ninayekutaka milele. Oh mama my. Oh na na na. Oh. Asubuhi ukipiga supu leta nile baby. Asiku.
Bwana, umeua. Umeua. Yaani hiyo idea yako ni hatari.
Ilikuwa bado.
Au sio idea hiyo?
Yeah, idea.
Idea hiyo nimechukua. Yaani una wazo zuri sana. Sasa Vaj,
Yes.
kurudi kwenye hichi ambacho umekifanya. Unajua tunachokifanya sisi leo ni kujaribu kuangalia improvement ambazo nyinyi mmezifanya tangu mlivyokuwa mkipewa nafasi ya kuperform kwenye siku ya kwanza ya audition mpaka kufikia kwenye hatua hii ya semifinal.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo tunatarajia kwa marekebisho ambayo mlikuwa mkipewa mara kwa mara kutoka kwenye meza kuu ya majaji, muwe mnayafanyia kazi, ili leo sisi hapa tusiwe na kazi nzito sana ya kutambua nani anafaa nani hafai. Lakini kuna baadhi ya maeneo unaona bado kuna shida, sijajua ni kwa sababu gani. Sauti yako nilikuambia ni nzuri sana, yaani punch inatoka, sauti imenyooka, lakini umechagua mziki wa kuimba ambao unatakiwa uimbe kwa madoido.
Yes. Yes.
Ukiimba flat, yani ukiwa unaimba flat, kazi unayo kaka, kila sehemu, kwa sababu tu unaimba flat. Yani una sauti nzuri mno na una punch kubwa, isipokuwa tu wewe unaimba kawaida. Yani labda nikwambie kuimba kawaida, yani unajua ukiwa unafua au ukiwa uko bafuni unaoga zako unaimba vile kawaida, yani kama vile hakuna excitement yote. Sasa hiyo ukiwa kwenye mashindano inakuangusha. Japokuwa mimi naamini ukifanya mazoezi na ukijituma zaidi kujitafuta kwenye kutengeneza hisia za mziki, unaweza ukafika mbali sana na ukafika kule ambapo unataka. Ila kwa sasa hivi na hichi ulichokifanya hapa kwenye performance yako, inaonekana kuna shida ya userious kwenye kazi yako ya mziki. Wewe una perform, unahusiana nini na kucheka? Inahusiana nini na kukatisha show yako na kufanya jambo jingine? Kwa hiyo majaji sisi tunachukua marks zetu. Ukifanya tu jambo ambalo sio la kawaida, tayari umeshapunguza marks zako. Kwa hiyo mimi nikuombe, ukipata nafasi nyingine hii ya pili, hebu rekebisha makosa. Lakini so far kwa hiki ambacho umekifanya, mimi nimekupa marks 6 ya 10.
Kwa upande wangu mimi tukitoa kicheko haikuwa nzuri pia. Ulikuwa unaimba flat. Kwenye swala la L na R nalo liko vile vile. Zati Dhati, nasema dhati. Kwa hiyo mi sijapenda, sijui labda raundi ya pili utafanya vizuri. Kwangu una 3.
Mimi labda nikuone raundi ya pili mwanangu, mimi una 4.
Bro, ulichokifanya umekiona mwenyewe. Sina comment kubwa sana zaidi ya kukupa 5.
Baada ya Vaj kumaliza performance, msanii anayefuata ni Silver Planet. Silver Planet wakati anapanda kwenye stage, Konde jiandae.
Oh yeah. Oh na na na. I see a planet. Yeah. Oh na na. Oh na na. Oh yeah. Yeah. I give me the call. Yeah. I wanna make the call. Yeah. I please give me the call. Yeah. I wanna make one call. Yeah. Every day you write the verses to people. Every day you chase my cases of freedom. Every day you write the verses to people. Every day you chase my cases of freedom. Even when people see me like a loser, you give me power, now I'm feeling like a winner. Even when people see me like a loser, you give me power, now I'm feeling like a winner. 'Cause I believe in God. I believe in God. I believe in God. Yeah. I believe in God. 'Cause I believe in God. I believe in God. Oh yeah. I believe in God. I believe in God. Yeah. I believe in God. 'Cause I believe in God. Yeah. I believe in God. Yeah. I believe in God. Yeah. Mungu ndiye kiongozi kwenye hii dunia. Hakuleta mtu huku aje kuumia. Licha ya mateso na magumu nayopitia, hayo yapo tu yatumike kama njia. Even when people see me like a loser, you give me power, now I'm feeling like a winner. Even when people see me like a loser, you give me power, now I'm feeling like a winner. 'Cause I believe in God. Oh yeah. I believe in God. I believe in God. Yeah. I believe in God. 'Cause I believe in God. I believe in God. Oh yeah. I believe in God. I believe in God. Yeah. I believe in God. 'Cause I believe in God. Yeah. I believe in God. I believe in God. Yeah. I believe in God. God. Thank you.
Silver, wewe nilikwambia kwamba umebarikiwa sauti nzuri sana kwa ajili ya kuimba, lakini sauti sio silaha ya kukufanya uweze kuibuka mmoja kati ya waimbaji wazuri sana kama unashindwa kutengeneza balance kati ya unachokiimba na biti unayoichagua ili muendane.
Yes.
Leo kuna changamoto moja hapa imejitokea. Changamoto iliyojitokea kwamba ulikuwa unasikika kwenye baadhi ya nyakati wakati ukiimba. Yaani kwenye nyimbo yako uliotoka kuimba hapa ulikuwa unasikika, especially pale unapoimba I believe in God. Yaani ukisema ukiimba I believe in God ndo tunasikia. Yaani mimi hapa nilikuwa natega sikio nikusikilize. Ile verse uliokuwa unaimba kwa Kiingereza, ulikuwa unaimba maneno ya Kiingereza ambayo yako nje kabisa ya key. Yaani unaongea Kiingereza huko, unaimba Kiingereza lakini beat hauisikilizi, una concentrate kwenye maneno ya Kiingereza. Hii maneno unachagua ya Kiswahili kwenye verse ya umeenda speed. Yaani unanielewa, una speed. Unakwenda speed, unaacha, sijajua Mazoezini ulikuwa unafanya, umeita watu wakusikilize. Niliwaambia mkiwa mnaimba, tafuteni audience wakae pembeni, wawili watatu wakusikilize wakati unaimba. Maneno yako yanaendana na beat ambayo wewe umeichagua au ni tofauti. Sasa sijajua leo umepata shida gani. Kwangu mimi kwa alama leo nimekupa 5 ya 10. Yaani umenikwa nikitegemea wewe ni msanii mzuri, lakini leo umenikwaza sana. Umetoka kwenye key sana, kasoro kwenye chorus peke yake ndo umekaa. Tendea haki. Nategemea mabadiliko makubwa second round.
Kwa upande wangu pia haikuwa nzuri. Yaani nikicompare na last time ulifanya kitu kizuri na tukakupongeza. Leo mimi umenikwaza. Mi kwangu una 3.
Mimi leo mwanangu, kwangu ilikuwa kawaida sana, una 5.
Kwa upande wangu nawaza inawezekana biti hujachagua mwenyewe. Kuna mtu atakuwa amekuchagulia kwa sababu sijakuelewa ulichokuwa unakifanya, na kuna sauti zinatokea nyuma ya biti alafu na unaondoka, unarudi, unaondoka, unarudi, unarudi, unaondoka. Kwa hiyo kutokana na hilo nimekupa max 4. Asante.
Konde Boy kwenye stage. Kama Konde Boy hayupo na RMC, tunaanza mchaka mchaka. Konde.
Hasara Mungu kanini maupole, yani yangu mdao na lililomkosa upole. Temino Mbagala ofisi yake ya Ndole, na wakalisha mafara wajinga wakuja Bongo, wageni wa Dar es Salaam. Vipi nitakizi mahitaji yako, yangu yananishinda, hali mbaya, sina godoro. Na vipi kuhusu wazazi wako, kielimu mimi mjinga, japo mapenzi haya naga kasoro. Kama una kumbukumbu, hata baba yako nishawahi kumkaba, alilia kwa uchungu, na mama yako nilivyomfolazaga. Watakubali hivi unadhani watakubali wazazi wako? Mimi nawe hatulingani, hali yangu na yako. Hivi unadhani wa shida mama shida ah. Najua watamani tuoane, miguu yangu kutwa iko bize, sitaki ubaki mjane, kula kwangu hadi nikimbizwe. Niendapo barabarani usinisubiri nikikwambia ngoja, maana si kazi ya vitani, kufa ni tendo la mara moja. Muda mwingine shati begani, pekupeku utadhani nimerogwa, mguu nje mguu ndani, difenda na kubeba kamzoga. Leo mapenzi shemeji kucheka, dada na majirani, na nishafanya kote majenge, hawanipendi mtaani. Vipi nitakizi mahitaji yako, yangu yananishinda, hali mbaya, sina godoro. Na vipi kuhusu wazazi wako, kielimu mimi mjinga, japo mapenzi haya naga kasoro. Kama una kumbukumbu, hata baba yako nishawahi kumkaba, alilia kwa uchungu, na mama yako nilivyomfolazaga. Watakubali hivi unadhani watakubali wazazi wako? Watakubali mimi nawe hatulingani, hali yangu na yako. Hivi unadhani wa shida mama shida ah. Konge kisimu cha kamera naanzaje? Kila rushalo madela naanzaje? Hey, saluni wende kila wiki naanzaje? Weekend twende kwa miziki naanzaje? Naanzaje?
Yeah. Yeah.
Bwana, safi sana Konde Boy. Tunaona ambavyo leo umeupiga mwingi. Kadri siku zinavyozidi kuendelea, naona una gain confidence, unafanya show nzuri, sauti inazidi kuimarika, kila ambacho unakipanga ndicho unachokifanyia mazoezi. Kwa hiyo nikupongeze, umefanya show nzuri sana. Sasa tuje kwenye judgment. Rising Star Search tunatafuta underground, kwa maana ya wasanii wanaotokea chini wenye kipaji cha mziki kwa ajili ya kuwaandaa kwenda kwenye stage kubwa, na tutawaona tena live kupitia hapa hapa Rongoni Beach Resort wakiperform nyimbo mbalimbali ambazo wao wanazo. Kwa hiyo tunajaribu kuwatengenezea mazingira waonekane kwamba ni wasanii wadogo lakini wenye uwezo mkubwa sana na wana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Meza ya majaji iko kwa ajili ya kutoa kasoro ndogo ndogo zinazoonekana na kurekebishana kwenye kuimba. Sasa sisi nafikiri tumemaliza kwenye swala la kuimba. Wewe unajua na tayari umeshaanza kujipata. Shida iko moja. Tulisema kwenye stage unatakiwa uwe na appeal ambayo inaonyesha huyu mtu anataka kufikia katika zile nyanja kubwa za kuwa wasanii wakubwa baadaye. Sasa lazima ujiandae kwa sababu una show. Yaani watu waliokuzunguka hapa, watu wamekaa wote wanakuangalia na kukusikiliza wewe. Kwa hiyo impression ya kwanza unaipata kwenye sauti yako, lakini impression ya pili inakuja kwenye kile ambacho umekivaa kwa ajili ya kuvutia watu. Hatusemi uvae nguo za gharama, tunataka uwe na muonekano tu wa kisanii. Umevaa vizuri, umependeza kiasi kwamba mtu akikuangalia anasema yule bro kweli amekuja kwa ajili ya kutu entertain. Sasa wewe sijajua leo umekuja kutu entertain au umebeba ule uhalisia wa yule jamaa kwenye nyimbo hiyo alivyokuwa akitoa visu na nini. Sijajua idea ni nini, ni ubunifu ndo umekuja nao au ulikurupuka kwenye biashara zako ukaona upitie tu hapa ukanyage mara moja alafu uondoke? Sijajua. Sasa kwa kuwa sisi tupo kwa ajili ya kukosoa na tunatafuta makosa, mimi nitachukua maksi yangu moja hapa. Ungekuwa umeitendea haki hiyo ningekupa 10 ya 10, lakini kwa sababu hilo hujalizingatia, next time ukiqualify kupita kwenye round hii kuelekea kwenye finali, ndio mambo ya msingi ya kuzingatia. Outlook ya msanii ni criteria namba moja ambayo majaji wanaangalia, mengine yanafuata. Kwangu mimi una max 9 ya 10.
Kwa upande wangu improvement naiona umefanya vizuri, lakini si ilikuwa nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi una 7.
Asante.
Kwangu mimi hapa una 6.
Asante.
Kwa upande wangu mimi naona maendeleo, yani una improve kutokana na kwa sababu ume improve na tulikoanzia nilikuwa na wasiwasi sana na wewe na nilikwambia siku ya kwanza. Kwa hiyo raundi hii hapa bwana, mimi kwangu umechukua point 7.
Asante. Konde Boy anatukamilishia round ya kwanza. Na sasa kwa sababu tuko nyuma ya muda tunakwenda kidogo kwa spidi kubwa, ni mchaka mchaka, bandika bandua. Tunakwenda kuianza tena upya round ya pili, ambapo msanii anakwenda kutufungulia round ya pili. Wakati Naro anakuja kwenye stage, Zafa MC unakaa tayari kwa ajili ya kuingia kwenye second round.
Yeah. Okay. Oh, all right. Yeah. Yeah. Okay. Okay. Uh-huh. Ice, ice, ice. Yeah, okay. Check it out, weka mina saka down. Muda umefika kwenye easy flow. Time na make it back kama times zimegana yani imeso kwenye fani kwa ramani kwani we ni nani? Muda wote umefika mina saka money. Kinipenda poa ukichukia yani poa niko blessed. Muda wote mina saka mina jua yeah. Kwenye beat yani fresh. Muda umefika yani mchizi blessed. Check it out, weka mina saka baraka. Muda wangu umefika mina saka nataka yeah. Namba moja tu yani kwenye fani letu kwa mguu. Niko fresh ni makini bro. Muda wote umefika mjini tuna make it oh, ice ice yeah. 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 Ice ice. Alright, the ice ice yeah. Ice ice yeah.
Asalamu alaikum mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe na kuja kusaka heshima. Wana force beef, mwambie wote maguu, nipo na moyo kunjufu, mwambie wote makuzi akili hisia kidume nimepewa safari ya mbali, moto sijapua, najua nachofanya wajinga wanazingua kunipenda, so lazima naleta kusana. Oh wow, yeah. Ice ice. Alright. Okay. Okay. Yeah. Ice ice, yeah. Ice ice. Ice ice, yeah. Ice ice. Okay. Yeah. Alright. Yeah, sina kali sana Simba, mimi ni mkubwa kama tembo, flow zangu ni kesi kama mzigo wa magendo. Nimezaliwa bongo vipi ningezaliwa ngapa kwenye beat na tereza wamenasa kwenye wimbo. Ndugu la wama mesijali wala omu. Leo nimekuwa na yajua majukumu. Alinipenda maza warobaki sura ngumu, eti maisha ni magumu kama mbizi kunywa sumu. Nipo kama zipo staki unitambue hudo jana maji moto tukosa nikumwagie. Wanapata tabu kunona nipo na mie kindo kwanza rudi wana chama wili watu kinipenda wewe nipenda kuchukia naona poa. Kipaji nimepewa kila kona nachafua. Stori za kijinga zombea wanazoleta leo kesho nimeshuka nimekuja kukemea sema ice ice. Yeah. Alright, yeah, ice, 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 yeah, ice, ice, yeah, ice, ice, yeah. Okay. Yo, nimetoka kwenye msoto, ni jakali mwanga gizani, mulika pambana na yako hali. Nikianza safari kwenye hii life yangu mengi nakutana nayo, ila riziki mafungu. Tena jua kali usiku sioni gizani, nipo njia panda bado mwanga wa kijani. Na zile shida za kodi sisahau za pwani. Yeah.
Yeah. Now MC.
Now.
Naona kuna kitu kingine umetuletea. Presentation ya kwanza ulioifanya hapa kidogo ulikuwa unafanya rapping, lakini sasa hivi umekuja na aina nyingine ya rapping, tongue twister. Unaonyesha namna ambavyo ulivyokuwa flexible kubadilika kwenye miondoko mbalimbali ya hip hop. Sawa, hivyo ndio unavyotakiwa uwe. Msanii siku zote unatakiwa uangalie soko linataka nini. Kwa hiyo unafanya ngoma kulingana na dunia inataka nini, na ndicho ambacho unatuonyesha hapo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni ubunifu kutoka kwako na unatuonyesha unakuwa nani siku za mbeleni. Mzee, hapo umechukua zote.
Asante, asante.
Kwa upande wangu umefanya vizuri, lakini sehemu ambazo unakuwa unatoka kidogo afu unakuwa kama unajishtukia mpaka watu wa notice, sio kitu kizuri sana. Hapo mimi nimefanya nichukue 2. Kwa hiyo kwangu una 8.
Asante.
Mimi nadhani yaliongelewa yashaongelewa mengi sana. Sasa hivi hatupo tena kwenye kushauriana wala kuelekezana vitu, au sio? Sasa hivi tupo kwenye kuhukumiana tu mwanangu. Una nane.
Asante.
Bro, hii ni nusu finali.
Yeah.
Point unazo 8.
Asante.
Yes.
Zafa MC kwenye stage. Wakati Zafa unajiandaa kuja kwenye stage, T Talent anza kupasha misuli.
Yeah, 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 okay, go. Yeah, na kava misingi kwenye beat nasikika, flow zangu tata kwenye speaker na payuka na chanika, nilivyo miso bisho ado ado, minajua nitago, minawapa wanajua mimi rapa na wachapa home MC wasonijua makacha, minajua kwenye hip hop najua nitapaa, ipo siku nyote kifunguka, najua nitang'aa. Sina ubisho kwenye yes, minaweka no, ninakwenda ado ado, misiweki po na mwaga vina siwezi kumwaga mchele, nikileta masiara tu itakuwa kelele. Kwenye biti tu na kwenye flow minakuja ado ado na kimbiza na pano Cheki na cheki hii kamera, hip hop harakati misingi sio usela. Hip hop juu ndo kauli kuu, natembea na isteji na wapa haya mnukuu. Kama dua hakuna kutoka kwenye flow kwenye biti, yani mimi natatuka nina shana. Mimi nakuja ado ado mbio mbio, wananisema mimi nakuja gado gado. Hip hop ni vile unavyoishi le kigumu au kitaka wishi kitamaduni. Yeah, mimi najua nisijapotea, mimi najua huu muziki siwezi kuacha kuimba.
Wao wanajitamba wakinisikia mimi, wengi wanapenda tu mambo ya chini. Mimi mtoto bushi, yani soa mjini, chochote nikaambiwa na wazazi mimi nakiamini. Kwenye flow wanajua mimi ni mkali, japo nikotoka hapa imetokea mbali, la sijali wala mimi sijali, japo maskani everyday ni ugali. Yeah, nina dunda dunda katenesi, nikipita mitani mawaki ndiyo kesi. Kwenye biti mimi namwomba Mungu abulesi. Ipo siku nitafika, nitakuwa freshi. Ukiniambia nichague la pagani nani bora, yeah, mimi nitamchagua FDQ, anasimamia misingi, hana mbambamba, hana pigo zake kwenye tungo kuweka ushamba. Wanadai eti nistiki kwenye mdundo lona kuja na ingumu na chana pia mafumbo kama BIG. Ukipenda nite Bad Gudo, mimi nakwenda, ukipenda nite Bad Gudo. Chepuka ila jichunge, ya ipo mwanangu, jichunge takufunga. Wanapinda pinda maisha yao ya kinoni, wanaringa ringa. Mimi ni mdogo siwezi vimba vimba, siwezi kujita silei nikatamba tamba. Nimeliteka jukwaa kwa pigo za kihuni, nimeliteka jukwaa kwa pigo za tamaduni kwenye biti. The way nilivyo mimi, maisha yangu napenda yaende tu kawaida. Wao wamesizi wanavuta mawida kwenye flow, kwenye biti, yani nishakuwa buda toka way back. Nimehaso toka kitambo, kiniletea vita mwanangu niite Rambo. Vichekesho ni vingi mwanangu niite Bambo. Nimeanza tu kuflow kibishi ka Jose Mtambo. Yeah, hip hop na vina oya hip hop na vina, yani oa na vina, yeah, oh, hip hop na vina. Hili biti linanipa hisia na litamani na litaka, siwezi kulichukia. Kwenye bato ya rap masnichi wananikimbia kama dakika za mangamizi, mimi nazimalizia. Wakiniweka kivyo vyote mimi nanata kwenye biti hadi go heavyweight, mimi nanata du.
Yeah, kweli unanata mwanangu. Nimekubali. Kweli umeonyesha namna gani ya kunata. Sasa turudi kwenye judgment. Zaf MC, wakati umeperform kwa mara ya kwanza nilikutolea kasoro mbili tatu ambazo ulikuwa unazo, ambazo sasa hivi nimekuangalia naona umezirekebisha.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa sisi ndo kazi yetu ni kuangalia makosa na kurekebisha yale makosa ili muweze kuwa wasanii wazuri wenye uwezo.
Ndio. Ndio.
Sasa hii ndo hip hop inayotakiwa kufanya. Umefanya conscious hip hop ambapo kila mtu anatega sikio kwa ajili ya kukusikiliza kile ambacho unakiwakilisha kwenye jamii.
Ndio.
Flow yako iko kidogo haina mwendo mkali sana kwa sababu unataka message ambayo iko ndani ya lyrics ulizoandika ziweze kusikilizwa.
Ndio.
Kwa hiyo that is a conscious hip hop. Mimi nikupongeze kwa sababu umefanya kazi nzuri. Sasa hivi na max kwangu mimi namba 10 hapa.
Asante. Asante.
Kwa upande wangu umefanya vizuri, maelekezo tuliyokupa raundi ya kwanza naona umeyafanyia kazi.
Ndio.
Kwa hiyo nimependa sasa hivi. Kwangu una 9.
Asante.
Mimi mwanangu sasa hivi nimependa, nimekupa 8.
Asante. Asante. Mwanangu, mimi nikusubiria raundi ya pili nikuone nini unachokifanya. Ndio. Ukiacha uoga, ukaacha kuwa unafikiria kwamba fulani anakutizama, fulani anakufanyaje, anakukosoa.
Ndio. Ndio.
Jaji kazi yake ni kukukosoa. Acha kuliwazia sana hilo jambo.
Ndio.
Hii ndio kazi iliyotufanya tukae hapa.
Ndio.
Ukimaintain hayo, mwanangu, utakuwa ni msanii mkubwa sana wa hip hop.
Asante.
Alafu kitu kingine nikupongeze the way ulivyokuja sasa hivi, yaani hujakata tamaa kwamba ulivyoanza mwanzo umemaliza hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwangu mimi una max 10.
Asante.
Msanii anayefuata kwenye stage ni T Talent. Wakati T Talent unakuja kwenye stage, Vaj unajiandaa.
Okay. Awambie kwamba kipaji changu sio tiba, kila mgonjwa apate. Anatundula panya alizidi kwa mkate shwa. Ashua kabisa. Bora niambie kweli kama nimekukosea, bora niambie kweli kama nimekukosea. Amini binadamu hatujakamilika, sema utanikanya, nitajirekebisha, sio ukae kimya bila ya mimi kujua. Kwako ni maarufu ila ndani na mapungufu, Rekebisha, sio ukae kimya bila ya mimi kujua, japo ni maarufu ila ndani na mapungufu. Oh, maneno yao jamani, oh. Oh, fitina zao nani, oh. Oh, maneno yao jamani, oh. Oh, fitina zao nani, oh. Kama vipi, piga makofi njoo, katikati njoo, piga makofi njoo, sijaona njoo, kwanza piga makofi njoo, katikati njoo, piga makofi njoo, sijaona njoo, nimemisi virusi basi piga kidogo, nimemisi makofi wanakupiga kwa mbali, nimemisi virusi mafuta piga kidogo, nimemisi makofi washira piga kwa mbali. Nionyeshe unapochumaga mchicha tembele, unainama unachoma mchicha tembele. Nionyeshe unapochumaga mchicha tembele, unainama unachoma mchicha. Sema kwanza mguu mmoja juu, wasishushe chini, mguu mmoja juu, wasishushe chini, kwanza mguu mmoja juu, wasishushe chini, mguu mmoja juu, wasishushe chini, mguu mmoja juu, wasishushe chini. Naomba nipate au nafasi, naomba nipate au nafasi, nipate kusema nawe kidogo mama, mwenzio naumia. Naomba nipate au nafasi, naomba nipate au nafasi, nipate kusema nawe kidogo oh, mama, mwenzio naumia. Na katika kuja kwako wewe wangu mpenzi, we kama mganga utaenisibu katika maradhi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi utaila, mwenzio naumia. Naomba nipate lau nafasi, naomba nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo mama, mwenzio naumia. Na katika kuja kwako wewe wangu mpenzi, kama mganga utaenisibu katika maradhi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi utaila, mwenzio naumia. Wakicheza mguu mmoja juu, wasishushe chini, mguu mmoja juu, wasishushe chini, kwanza mguu mmoja juu, wasishushe chini, kwanza puliza puliza puliza, vuvuzela timua vumbi, kumbuka kuna mvua.
Yeah. Sio mchezo. Haya. Haya, tuachie nafasi majaji tuweze kutenda ya kwetu. T-Talent.
Naam.
Naona improvement ni kubwa.
Yeah.
Wakati tuko kwenye quarter final nafikiri meza majaji ilikwambia unatakiwa ustick kwenye kile ambacho wewe unafanya vizuri kuliko kile ambacho unafanya kawaida.
Yeah.
Sasa wewe ni entertainer. Wewe ni aina ya msanii ambaye ukipanda kwenye stage unaweza ukavuta watu kwa sauti yako pamoja na namna ambavyo unaweza ukaushanisha sauti yako pamoja na beat unazochagua kwa ajili ya kutengeneza mdundo unaoeleweka. Sasa wewe you are a complete entertainer.
Yeah.
Huko ndipo unapotakiwa uendelee kubaki. Kwangu mimi sina shida sana kwa sababu najua hiki unachokifanya ni kutokana na yale ambayo tumekuwa tukikukosoa na mpaka kufikia hatua hii unafanya vizuri kutokana na yale maelekezo yetu. Endelea kushikilia kamba, ubunifu uendelee, mazoezi, punch ya nguvu kama hiyo iendelee kuchukua nafasi yake. Naamini Mungu akikujalia utafika mbali. Kwangu mimi kwenye max una 10.
Asante.
Mi nahisi sina maelekezo mengi zaidi sana, tushaongea sana. Fanya kitu kizuri kwangu na 10.
Asante.
Mwanangu, mimi sina mashaka na wewe, una 10.
Asante.
Mimi kwa upande wangu ongeza sana utunzi wa ujumbe. Yaani nyimbo unayokuja nayo kwa siku nyingine. Leo tunamalizia raundi hizi. Nyingine finali njoo na wimbo wenye ujumbe zaidi. Sio kwamba nyimbo zako hazina ujumbe, ujumbe upo, lakini zingatia maintain kwenye ujumbe. Kwangu mimi na maksi 10.
Asante.
Vaj kwenye stage. Wakati Vaj anakuja kwenye stage, MC Dogodogo unaendelea kujiandaa kwa ajili ya performance. Vaj.
Vaj on the stage.
Aye, yeah, eh. Oh no, oh, oh, oh. Aye. Asura yake ya majibu, hata kama sina jibu nalipata, asiyo kama yule ajibu, akifunga goli tena anapata tena. Kwa Mola mama na hapa sitokuacha, maneno yangu mama na hapa, mimi nakupenda oh. Oh my sweet sweet never, navyokupenda baby ever, namomba Mola wangu never atulinde siku zote mama, weka imani bado nakupigania, weka imani bado nakutafutia baby we, avumilia, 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 ipo siku tutapata. Hey, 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 avumilia, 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 usije kunikata, usije kuniacha wewe. Oh, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, oh. Ah, yeah, yeah. Baby, kuna watu wanatamani tukigombana penzi liwe na chuki. Oh yeah, yeah, eh. Wanaleta vitu wanatamani tukiachana ili wakupate we my boo. Oh yeah, yeah. Hii ni zawadi nimepewa na Mola. Hii ni zawadi na siwezi kuiacha. Hey, bado nakupigania na kupambania na kutafutia. Hey, yani baby mama usije ukabaki mama unalialia. Hey, weka imani bado nakupigania, weka imani bado nakutafutia baby we, avumilia, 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 ipo siku tutapata. Oh, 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 avumilia, avumilia, vumilia, avumilia, usije kunikata, usije kuniacha we maibu eh. Ay, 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 ay. Oh, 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 oh. Ay, ay, ay. Avumilie. Ay, ay. Avumilie. Ipo siku nitapata. Yeah, yeah.
Vaj.
Yes.
Nilikuwa najaribu kusikiliza kwa makini sana kutokana na kile ambacho umekifanya kwenye presentation yako ya mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Wewe ni mwimbaji, isipokuwa changamoto yako ni moja tu. Mwanzo nilikwambia ulikuwa hauko serious kama unajua kuja kufanya performance hapo kwenye stage. Leo na show. Kwa hiyo ulikuja tu ukiwa unaamini mambo yatajiendea endea. Ndio maana ukafikia katikati show ikakushinda. Lakini this time around umeonyesha utofauti. Umeimba, umetulia kwenye stage japokuwa una wasiwasi. Yaani wasiwasi umekutawala. Sasa msanii hatakiwi kuwa na wasiwasi. Perform kulingana na kile ambacho umekite. Mazoezi siku zote ndo yanaonyesha uhalisia wako. Kwa hiyo kuna shida ya mazoezi unayofanya. Lete hiyo, lete hiyo. Vaj, kwa hiyo mimi ninachokuomba, umepata nafasi ya kusonga kwenda kwenye hatua inayofuata. Kila unachofanya, yani ukiwa kwenye mazoezi, jaribu kuhusanisha watu wengine wa kuassess.
Yaani weka watu wawili watatu pale ambao watakuwa wanakuangalia, wakwambie kwamba unachokiimba kina mapungufu hiki, hiki na kile, ili uweze kujiboresha. Lakini ukiimba mwenyewe ukiwa unaona noma kuhusisha watu wengine, inaweza isikufikishe mbali sana. Sasa kwa mimi, kwa jinsi nilivyokuona mwanzo, nilikupa max 6 ya 10, kuna vitu vingi vilikuwa haviko sawa, ila sasa hivi umeimprove sana na umeimba, isipokuwa kilio changu ni kile kile, na unajua kila siku nakwambia unaimba flat, unaimba flat. Hicho ndo kilio changu mimi kila siku, na uelewi nikikwambia unaimba flat una maana gani. Sasa labda zitumike nguvu za ziada, ukishuka unione nikuelekeze unavyoimba flat ni vipi, na wewe unatakiwa uimbe kwa tone ipi, huo unapanda na kushuka, huo unaonyesha kabisa kwamba kuna message unataka uifikishe kwa watu kupitia hisia ambayo unaibeba kwenye nyimbo yako, na sio hivyo unavyoimba flat. Max kwangu sasa hivi una 8 ya 10 kwa sababu umefanyia kazi yale ambayo tulikukosoa kwenye first round.
Kwa upande wangu changamoto zako naona tangu tumeanza mashindano hazibadiliki. Swala la kupanda na kushuka. Wewe upande na kushuka, wewe ukianza ni umeanza moja kwa moja unaimba mpaka mwisho flat. Kwa hiyo kuna muda inakuwa haileti ladha nzuri. Mimi kwangu una 5.
Mimi kwangu na 6.
Bro, haya ni mashindano na unajua nini unachokuja kukifanya. Tangu mwanzo tunashauriana. Nahisi hii inatosha kwamba ushauri umeisha, huu ni mwisho. Sasa hivi tuna perform, unaonyesha kile ulicho nacho. Kwa upande wangu mimi una max 6 kwa siku ya leo.
MC Dogodogo kwenye stage. Wakati MC Dogodogo unakuja kwenye stage, boy Konde, Konde Boy, tengeneza sauti kwa ajili ya performance.
Hatari we!
Na nusu hata mimi naona. Ehe. Sasa umeamka. Mwanzo ulilala. Mwanzo ulikuwa umelala. Ila hii sasa hivi nzuri. Hii ndio maana halisi ya kuwa kwenye mashindano. Ukifanya kitu cha tofauti kinaonekana. Sauti imetoka, tumeisikia, lakini selection pia aina ya muziki ambao umeuchagua na beat yako umeitendea haki. Wewe peke yake ndo unaimba mahadhi ya pwani. Kwa hiyo ukifanya vizuri tunakuona, ukiharibu tunaona, na ukifanya vizuri kidogo pia unaonekana. Kwa hiyo kwa hiki ulichokifanya ni improvement kubwa kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi saizi nimekupa max 10 hapa.
Asante.
Mimi sina maneno, kwako una 8.
Asante.
7.
Asante.
Kwangu umeonyesha improvement kiasi, umekuja kuja kuliko ile raundi ya kwanza. Upande wangu na max 8.
Asante.
Wakati MC Dogo Dogo anashuka kwenye stage, Konde Boy kwenye stage. Konde Boy, wakati unakuja Silver Planet, anza kupasha misuli moto. Konde kwenye stage.
Ah, oh, ah, ah, oh, ah, ah. Yeah. Sijui hata msenyeje, sijui hata mfanye nini, maana hata siamini. No, nilikula kiapo nkungoje, ila bado haingii akilini, maana shakula yamini yawe kwa mashogezo lichocha mafumbo, ngoja ngoja na niumiza tumbo, masikini umeshapata mkumbo, yani umesepa umeziacha zimejaza na rundo, na unapona ya nguvu vinyundo, eti unang'ong'a tajiri wa vundo, ndo chanzo umenikwepa. Ah, daima imani tajijengea, nisikuwaze kwa ubaya, kwa ubaya, maana before nilitimia, leo we mfano wa bandama umebanduka, labda ngwi nyota imefifia, wamekuteka we haya we haya, simanzi na nyele ya shilingi imepinduka, kama usiporudi kitachelewa, kupona nitachelewa, nitachelewa, kupona nitachelewa, hauna maradhi ya moyo uye, kupona nitachelewa, nitachelewa, kupona nitachelewa, kitachelewa mama. Ah, yeah. Oh, oh, oh. Ninajaribu kujisaulisha ila moyo unagoma, unagoma. Asa nkikumbuka zako mesari na nahau, yapo unanionyesha dharau, moyo hautaki koma kukoma. Kwingine stakipenda na usizani kantakusahau. Oh mana vita penzi lako ntapigana, nikiamini utarudi we changama, maana sikusahau jue kuki kwa nguruwe kwa bina kugombana siku zote ndo anaopatana, ama unapenda ninavyolalama, ni kipi nilichokosa njue, ama lengo niwe ninajua we langu fungu, daima imani tajijengea, nisikuwaze kwa ubaya, kwa ubaya, maana before nilitimia, leo we mfano wa bandama umebanduka, labda ndwi nyota imefifia, wamekuteka we haya we haya, simanzi na nielemea shilingi imepinduka, kama usiporudi kitachelewa, kupona nitachelewa, nitachelewa, kupona nitachelewa, hauna maradhi ya moyo uye, kupona nitachelewa, nitachelewa, kupona nitachelewa, nitachelewa mama.
Yeah. Aha.
Hey, oh.
Aha. E bwana, Konde Boy. Hii imekuwa nzuri zaidi hata yule uko umeifanya mara ya kwanza. Ni kweli Konde, unaonyesha namna gani ambavyo unafanyia Kazi maelekezo yanayotoka kwa majaji. Kwanza umekuwa uko vizuri kwenye selection ya nyimbo unazokuja kuziimba, lakini cha pili cleanness ya vocal ambayo unaitumia. Sisi huku tunasikia una vocal moja ambayo iko safi sana, yani maana kwamba haina mikwaruzo na kiasi kwamba una uwezo wa kuitendea haki nyimbo yote ambayo unakuja kwa ajili ya kuifanyia copy. Kwa hiyo kwa hilo sisi tukupongeze sana. Kija kwenye judgment zetu ilikuwa nzuri kwangu mimi na ni tofauti na round iliyopita, una max 10.
Asante.
Kwa upande wangu pia umefanya vizuri, mimi kwangu una 8.
Asante.
Una 8.
Asante. Kwa upande wangu hujawahi kuchukua pointi zaidi ya 8. Kwa niseme performance zako zote tangu round ya kwanza ile, yani ile stage ya kwanza tulivyoanza mpaka dakika hii leo umefanya vizuri. Ila nikushauri kwamba hatuimbi karaoke. Kwa hiyo stage inayofuata kama utabahatika kuwepo, hebu jitahidi kutengeneza wimbo wako kwako ambao utakufanya wewe ushindane na wale watu wanaotengeneza nyimbo zao. Kwa hiyo kutokana na hilo kwangu nimekupa marks 9. Asante.
Msanii wa mwisho Silver Planet anatufungia duru. Silver Planet kwenye stage. Konde unaendelea kutusikilizia nyuma stage kwa maelekezo mengine. Silver Planet,
Kosa la kwanza si kosa, hata la mia so kosa, baby, atokafanya nikaona tasema sorry. Maana na kila sababu ya kusimama kidedea, kupigania penzi lako lisende mbali. Tena
anzisha upya. Hilo. Anzisha upya.
Asiva planet. Kosa la kwanza si kosa, hata la mia so kosa, baby, atokafanya nikaona tasema sorry. Maana na kila sababu ya kusimama kidedea, kupigania penzi lako lisende mbali. Tena naomba kutubu, niliapa sitopenda tena. Nilivyopitia machungu, maumivu yalopita nyuma, ila baby we umelibeba, penzi umelibeba, umelibeba, umenisaulisha machungu, umelibeba, penzi umelibeba, umelibeba, umenisaulisha machungu. Kwanza shepu kama hii, sura kama hii.
Umemaliza? Shida nini? Si tuendelee na judgment kwa sababu hiyo ndio performance yako Silver Planet.
Zima hiyo. Ile ya kwanza ilikuwa nzuri sana Sifa Planet. Hii ya sasa hivi imejaa frustrations nyingi, imejaa woga, kuto kujiamini. Sijui imetoka wapi, wakati sio mara yako ya kwanza kuimba. Ni swala la yale yale tunafanyia kazi kile ambacho unafanyia mazoezi kila siku. Sasa sijui kwa nini wasiwasi umetoka wapi. Anyway, sisi tunakujudge kulingana na ulichokifanya. Round ya kwanza ulipata max 5 nakumbuka, ya 10 nimekupa. Ila hii imekuwa mbaya kuliko ya kwanza. You can imagine unaweza ukawa umepata max ngapi kama hii imekuwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwanza confidence hakuna. Cha pili, nyimbo ambayo ulikuwa umepanga kutuimbia hukuimaliza. Sababu za msingi hakuna, unaonekana una uoga. Manake hautoshi kuendelea kwenye next round. Ndo message unaotaka kutupa. Mimi kwa judgment zangu hapa nimekupa max 4 ya 10.
Mi hata maelezo mi kwangu una 3.
4.
Mimi niseme kwanza nashangaa kwa unachokifanya kwa siku ya leo. Sijawahi kukuona ukiwa katika hatua kama hii. Kwa sababu wimbo wako raundi ya kwanza umeimba ukakata moto, ukasingizia mic sio umeizima, ukairudisha mic ukawekea betri mpya, ukarudia tena. Inaonekana wimbo hujajipanga nao. Kwa hiyo ulipotoka nyumbani mpaka unafika hapa, inawezekana wimbo sio umeuchukulia hapa hapa backstage kule. Nashindwa kuelewa, sio kawaida yako. Sio kwamba hujui, ila sio kawaida yako. Sasa kwa sababu hapa tunatafuta mshindi na wewe unaingia mtego. Unaujua mtego? Yaani unatetemeka. Maana yake hufai kuwa kwa uimbaji wako hiki unachokifanya unatukosea. Binafsi umenikosea. Kwa siku ya leo nimefunga na wewe kwa kukupa maksi 2 tu.
Nashukuru. Halo. Kama ndo kipenzi unatuangusha. Betri haziji. Okay. Baada ya kukamilisha round ya pili, kwa wasanii wote kuwa wamekamilisha round ambazo walikuwa wanatakiwa kuziperform, tunachokifanya sasa hivi ni kuweza kutangaza wale ambao wamefanya vizuri, kwa maana ya msanii ambaye ameshika msanii ambaye ameshika nafasi ya 7 mpaka yule ambaye atakuwa ameshika nafasi ya kwanza, kwa maana ya maamuzi ya jumla ya majaji wote ambao wameweza kufanya tathmini ya kile ambacho wamekiwasilisha. Kwa hiyo niwaombe sasa wale wasanii wote ambao wamehusika kwenye performance za leo wapande kwenye stage kwa ajili ya kuweza kuwatambua ni wakina nani wasanii ambao watakuwa wamekwenda moja kwa moja kwenye next stage baada ya hii, kwa maana ya finali ya tarehe 27, na wasanii wanne ambao leo watakuwa wameaga rasmi mashindano haya.
Carlos Carlos Tize. Hiyo ni kwa mziki, kwa biti thabiti na maiki. Wache niongelee mkoko wangu mimi kwa dhati na siujuti, sijisifi, siusifi, una impact na upenda na utumia kwenye zangu nyingi project. Napenda sana jinsi ambavyo mimi na protect 260 speed yake zaidi ya Baruti, Suzuki, Maruti, Fiat, Renault zote hazikukinduki lake kama Bugatti, kama tia kama twi hata na matrafiki, maana muonekano wa nje kama gari ya escort, nyeusi tintiti, mziki usiki.
Yeah. Asante studio, asante sana, asante sana DJ. Leo Ndio tumeweza kukamilisha rasmi hatua ya nusu fainali ya kwanza, ambapo tutalazimika kuchukua wasanii watatu kwenda nao fainali na wasanii wengine wanne watakuwa hawajapata bahati ya kuendelea kwenye stage inayofuata. Sasa kwa haraka haraka, tusingetaka kupoteza muda, lakini machache ambayo naweza kuyasema ni kwamba haya ni mashindano. Mpaka kufikia hatua hii mmewaacha wenzenu wengi. Kwa idadi yenu watu 7 mliokuwepo hapo, mmewaacha watu takriban 22 ambao walikuwepo hapa kwenye hatua za audition. Nyinyi mpaka hapo mlipofika ni wasanii, hakuna changamoto yoyote ambayo inawazuia nyinyi msio waimbaji, msio wasanii kwa namna yoyote ile. Kama umeweza kutoka kwenye wasanii 29 mpaka kufikia wasanii 7 ambao mko hapo leo, maana yake wewe unajua kuliko wale ambao uliwaacha kwenye hatua za awali. Kwa hiyo uko kwenye sehemu nzuri sana, umeweza kujipima, umejiona kama umeweza kufika hatua ya nusu fainali, maana yake una kitu ambacho unatakiwa ukiendeleze. Sasa isije ikatoka hapo ukaonekana kwamba ni msanii uliyefeli. Hujafeli, isipokuwa nafasi zinawaruhusu wachache kwenda mbele. Ingekuwa ni ya maamuzi yangu ya jumla, ningewaambia nyinyi wote ni washindi, kila mtu apate zawadi. Lakini maamuzi ya mashindano yanataka wasanii watatu waende kwenye fainali ambapo watakompiti na wenzao wa kesho watatu ili kupata washindi watatu siku ya fainali. Watu 6 kwa maana leo na kesho wanaenda kutengeneza washindi watatu. Nyinyi ni wasanii na Rising Star Search imeweza kuwaibua. Hapo mlipofika mnapaswa kujiendeleza, msibweteke. Kwa hiyo niwaombe sana, safari ya mziki sasa ndio imeanza rasmi, hakuna kurudi nyuma. Sasa nakwenda kutaja matokeo ya jumla kutokana na marks zilizojumlishwa na majaji. Msanii namba 7 leo alipata maksi 30 ya 80, ambayo sio mwingine ni Silver Planet. Msanii Silver Planet ndio msanii wetu namba 7, amepata maksi 30 ya 80. Msanii namba 6 amepata maksi 43 kwa 80 kutoka na jumla ya maksi ya majaji, ambayo sio mwingine ni Vaj. Vaj msanii namba 6. Msanii namba 7, I mean namba 5 ni amepata jumla ya alama 59 kwa 80, na hiyo ni jumla ya maksi zote za majaji, ambayo sio mwingine anafahamika kwa jina la MC Dogo Dogo, amepata alama 59 kwa 80. MC namba 4 anajulikana amepata maksi 63 kwa 80 kulingana na jumla ya maksi za majaji wote. Anajulikana kwa jina la Zafa MC, ambaye yeye ameshika nafasi ya 4. Sasa naokwenda kuwataja sasa hivi ni wale wasanii wanaokwenda moja kwa moja kujiunga na wenzao wa kesho kwenye fainali ya tarehe 27. Msanii namba 3 amepata jumla ya maksi 64 kwa 80, nao si mwingine ni Konde Boy. Apige hatua mbele. Konde Boy, sogea mbele wa kuone. Kwa hiyo Konde Boy utajiunga na wenzako wawili watakaofuata kwa ajili ya kwenda kwenye fainali siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 4 hapa hapa Rongoni Beach Resort. Msanii anayefuata ambaye ni msanii namba 2 amejipatia alama 69 kwa 80 kulingana na maksi za jumla kwa majaji. Naye anajulikana kwa jina la Naro. Naro, sogea mbele. Naro, utaungana na wenzio wawili kwenda kutengeneza kundi la watu watatu ambao mtaungana na washindi wa kesho watatu Jumamosi kwa ajili ya kufanya fainali na kufikia mwisho wa mashindano haya. Msanii aliyepata maksi nyingi ni msanii wa kwanza, amepata jumla ya alama 78 kwa 80, ambaye si mwingine anajulikana kwa jina la T Talent. T Talent, sogea mbele. T Talent amepata alama 78 kwa 80. T Talent utaungana na wenzako wawili kwa ajili ya kushiriki fainali siku ya tarehe 27, ambapo kesho tutapata mabingwa wenzenu watatu ambao mtaungana nao kwa ajili ya kufanya mazoezi Ya mwisho kwa ajili ya fainali. Sasa modality ya namna gani ambavyo mtakuwa mkiandaliwa kwa ajili ya fainali mtapata kutoka kwenye meza ya majaji muda si mrefu. Ndani ya wiki moja mtahitaji kufanya mawasiliano na mmoja kati ya majaji ambao wako huku. Kwa hiyo kila msanii atakuwa na kiongozi wake atakayekuwa anampa directions kuelekea kwenye fainali ya namna gani ya kufanya na nini anatakiwa afanye. Ili Jumamosi utakapokuja hapa, kumbuka utakuwa ni miongoni mwa washindani wa zawadi zilizoandaliwa na Rongoni Beach Resort ili uweze kuibuka ni mmoja kati ya Rising Star wa kutokea hapa. Hivyo tunaamini hicho mlichokionyesha muendelee kukionyesha na huko mbeleni mtakapokuwa kwenye mashindano haya. Mimi bila kupoteza muda, kwanza niwashukuru wale washindani wengine wa nyuma kule kwa maana ya kuonyesha uwezo wao mkubwa wa kuimba na kujitoa tangu mwanzo wa safari hii mpaka leo. Na ninaamini wao ni wasanii. Na Rongoni Beach Resort kwa wasanii wote waliofika kwenye hatua hii haitowaacha. Itahakikisha inakwenda nao bega kwa bega kwenye matamasha pamoja na events mbalimbali zote zilizoandaliwa. Kwa hiyo wale wasanii ambao wamefikia hatua ya nusu fainali, mkae mkijua hamtoachwa na Rongoni, mtakuwa mkibebwa mkishirikishwa kwenye matamasha pamoja na events nyingine zote ambazo zinakuwa zinaandaliwa. Kwa hiyo hamjafanya kazi ya bure, mmetengeneza mahusiano mazuri na Rongoni, na hivyo mtakuwa mkijipatia vipato kulingana na hizo nafasi tutakazokuwa tukiwapa. Kwa hiyo kwangu mimi niwashukuru sana kwa nyinyi ambao hamkupata nafasi ya kuendelea, ila niwatie moyo kwamba bado safari ya mziki inaendelea. Hayo ni ya kutoka kwangu. Majaji waliofanya decision ya leo nao wana machache ya kuwaambia, tega sikio kutoka kwao.
Mi kwa upande sina cha kuongea sana, niwapongeze pia niwapongeze ambao hawakufanikiwa kuendelea mbele, lakini pia na mjue kwamba changamoto mbele yenu ni kubwa sana, mazoezi yanahitajika kwa sababu uliobaki nao ndo wale wanaojua na pia. Kwa hiyo yangu ni hayo tu, mazoezi yaongezeke na tuzidi kumwomba Mungu.
Mimi hapa niwapongeze wote mliofanikiwa na msiofanikiwa, kwa sababu lengo kuu la mashindano ni kupata watu ambao wako best kuzidi mwingine. Kwa hiyo ulipofikia hapo, maana yake toka ulipotoka ulikuwa bora kutokea huko ulipofikia, lakini ubora wako ndio umeishia hapo. Lakini hata wewe pia unaendelea kwamba ndio ubora wako ni mkubwa sana, kwa sababu lazima uende fainali, apatikane mtu wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo kila mtu atakuwa bora kutokana na nafasi yake. Ushauri wangu kwa wote wasanii, fanyeni mazoezi, rekebisheni range zenu za sauti, fanyeni mazoezi kile ambacho mnahisi kwenu kinaweza kikawa sawa kuwajenga. Hapa tulipokuwepo ni kama shule tu, yaani kushindana sio kwamba ndo unajua sana au vipi, lakini nia kubwa ni kupeana uwezo na kujuana mapungufu yako wapi, ili uweze ukajifunze uweze kuwa bora zaidi. Lakini pia la mwisho, nishawahi kuambia na naendelea kuambia, tumshirikishe sana Mungu kwenye kila hatua tunayopiga, kwa sababu mwisho wa picha Mungu ndo ana bless kila kitu.
Kwanza kabla ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo na kuweza kutupa nguvu ya kuperform na sisi yenu hapa kama majudges. Jambo kubwa sana ni washukuru wote ambao mmeshiriki kwenye ya mwanzo mpaka dakika hii tulipofikia. Wale walioko nyuma, walioko mbele, wote ni wazuri na moja nzuri sana kwa kujitahidi. Kwa jitihada zenu mmetuonyesha kwamba mnajali muda, mnajali appointment tulizo baina yetu sisi na kwa hiyo kwa upande wangu nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu awajalie wale mliobaki upande wa nyuma kwamba akupe afya ili awamu nyingine wakati hawa wanashiriki, sio kwa ubaya, uje kuwatizama na kuenjoy. Kuna kitu unaweza ukagain kwamba hatua nyingine, kama ikitokea hatua nyingine, unaweza ukapata chochote kitu na kuonyesha uwezo wako zaidi ya siku ya leo.
Na mwisho nipende kusema kwamba wale mliochaguliwa kwa stage inayofuata, jitahidini kufanya mazoezi. Tambua kwamba hii ni hatua, hatua ni ngumu, lakini ugumu unakuja kama ukitengeneza ugumu. Maamuzi yako ya sasa ni matokeo yako ya baadaye. Kwa hiyo ukiamua vyema sasa, utapata matokeo yako yaliyo mema kwa baadaye. Baada ya kusema haya, niseme karibuni sana Rongoni Beach Resort. Narejesha mic kwa MC. Asanteni sana.
Nashukuru sana majudges kwa kuweza kutoa concluding remarks nzuri sana kwa participant wetu wa leo. Na nina imani yale ambayo majaji wameyasema mmeweza kuyatia kwenye vichwa vyenu. Kwa hiyo basi sasa niwaombe wahusika wetu wa leo mtusubiri nyuma stage pale kwa ajili ya maelekezo mengine yanayofuata baada ya hapa. Wakati huo ni kuombe sasa DJ Milo, ni muda wa kuendelea na zile vurugu zako zisizoumiza ili watu waendelee kufurahia kuwepo Rongoni Beach Resort. Na hapa ni kweli home of peace.